Serikali imeanza rasmi kutekeleza mkakati wa kuhakikisha bandari ya Mtwara inatumika katika kusafirisha zao la korosho na bidhaa nyingine za mazao kwa ajili ya kuuzwa nje ya nchi, jambo litakaloinua uchumi wa wananchi na taifa kwa ujumla. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile katika mkutano wa wadau wa zao la korosho uliofanyika mkoani Mtwara kwa ajili ya maandalizi ya usafirishaji wa zao hilo kupitia bandari ya Mtwara. Mimi ni Bakari Chijumba.
Sote ni mashahidi, tunajua umuhimu wa bandari ya Mtwara. Bandari ya Mtwara inaweza kuhudumia makaa ya mawe, na Mungu ametujalia tuna deposit ya zaidi ya tani milioni 400 ya makaa ya mawe ambao tuna uwezo pengine ya kuendelea kuyavuna hata kwa zaidi ya miaka 100 ijayo. Sehemu kuu ya kupitishia ni hapa bandari ya Mtwara. Lakini kama ambavyo rais wetu ameelekeza, korosho kwa kiasi kikubwa zinalimwa hapa, dhahabu ya kijani kama wanavyoita ndugu yangu Katani. Dhahabu hii ya kijani sehemu kubwa na lango kubwa la kupitishia ni hapa Mtwara. Lakini kama haitoshi, unapozungumzia kuunganisha na bandari ya Mbamba Bay kupitia Ziwa Nyasa, bandari kubwa inayotegemewa ni hapa Mtwara. Kama haitoshi, tuna nchi jirani ambazo zinategemea huduma yetu ya chakula. Tuna visiwa mbalimbali vya Madagascar, tuna Komoro na maeneo mengine. Sehemu kubwa ambayo inategemewa na inatarajiwa itusaidie ni hapa bandari ya Mtwara. Lakini kama haitoshi, sisi tunao uwezo wa kutoa hata huduma za hospitali. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa leo amenikumbusha sana. Akasema nchi majirani kama Msumbiji na Malawi wamekuja hapa kuomba tuwasaidie, pengine na wao waweze kutibiwa kwenye hospitali yetu hii kubwa ya Mtwara iliyojengwa hapo. Na kama haitoshi, tunayo mazao mengine kama mbaazi, ufuta na kadhalika. Yote yanategemea bandari ya Mtwara. Kama tunavyofahamu, bandari hii imeanzishwa muda mrefu na kwa sasa nimeambiwa ni namba 2 kwa ukubwa na kwa utoaji nafikiri wa huduma baada ya Dar es Salaam. Na ndio maana nimewapongezeni sana wafanyakazi wa Mtwara kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Hongereni sana. Tumeshaunda kamati chini ya naibu mkurugenzi wa mamlaka ya bandari kuhakikisha kwamba maelekezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa Rais, tunakwenda kujenga bandari ya Kisiwa Mgao. Bandari kubwa, tumeshaanza taratibu za kimanunuzi. Tunataka bandari hii tunakwenda kuijenga ikahudumie bidhaa, mnasema bidhaa chafu makaa ya mawe, sementi na vitu vingine. Bandari kubwa. Lengo ni nini? Ili tuweze kutenganisha huduma za vitu ambavyo ni edible foods vinaliwa kama vile mbaazi, korosho iwe sehemu yake na hizi bidhaa zingine ziwe sehemu yake. Hii ni kutekeleza maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutawapeni taarifa kadri jambo hili linavyoendelea. Lakini kama haitoshi, ili kuondoa usumbufu, tunakwenda kujenga one stop center, sehemu ambapo mwananchi anakuja anamuona TRA hapa, anamuona TBS hapa, anamuona mtu mwingine hapa, akifika hapo anamaliza kila kitu, ili tuhakikishe kwamba wafanyabiashara wetu hawapati usumbufu usiokuwa na ulazima. Sisi kama wizara tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafuta kila aina ya usumbufu au urasimu usiokuwa na sababu kwa wafanyabiashara, kwa sababu tunaamini ukihudumia wafanyabiashara vizuri utapata faida, ukipata faida utapata zaidi, nchi itapata, ajira zitaongezeka, na hata na sisi mishahara yetu itakuwa ni itaendelea kutoka bila mashaka yote. Kwa hiyo pamoja na ujenzi wa gati jipya na kadhalika. Sasa katika kuhitimisha, yako maelekezo nayatoa kwako naibu mkurugenzi, ambao utampatia mkurugenzi, mjipange namna ya kuyatekeleza. Moja, Mamlaka ya Bandari Tanzania isimamie utekelezaji wa maagizo haya na ifuatilie kwa ukaribu na kutoa taarifa kila mara kwa waziri wa kisekta Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, na mimi naibu wake najua taarifa hiyo nitaipata. Namba 2, Mamlaka ya Bandari Tanzania ihakikishe inasimamia vizuri swala la ubora wa korosho, mzigo wa korosho unaokwenda nje ya nchi. Kuna jambo la staffing. Uongozi wa mkoa wa Mtwara pamoja na mamlaka ya bandari, kaeni chini, Ili mfikie na utaratibu ulio bora, stuffing ifanyie kwenye bandari au ifanyikie nje. Kwa nini? Lakini mwisho wa maamuzi hayo ilenge kuboresha, ku maintain au kuendeleza ubora wa korosho zetu pasipo kuathiri wala kuleta usumbufu kwa wafanyabiashara, kwa sababu kama tusipokuwa makini na ubora, soko letu likayumba, maana yake ni nini? Itakuwa ni hasara kwa nchi, ni hasara kwa wakulima, ni hasara kwa serikali. Lakini pia tunajua kulikuwa na changamoto za uhaba wa meli na makasha. Tunaomba jambo hili liendelee kusimamiwa kwa uharaka. Kaa na wahusika wale ambao wameshaonyesha nia, wenzetu wa PIL, wenzetu wa Maersk, wenzetu wa CMA, ili ikiwezekana mpaka tunamaliza mwezi huu changamoto hii iwe imeshughulikiwa, ina majibu. Msimu unapoanza kusiwe na sababu ya uhaba wa meli ama makasha katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais katika bandari hii. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taasisi zote zinazohusika katika kutekeleza zoezi zima la usafirishaji wa korosho kupitia bandari ya Mtwara zihakikishe zinatekeleza majukumu yao ipasavyo kwa lengo la kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ziwe sehemu ya kusaidia wafanyabiashara. Isiwepo taasisi itakayokuwa sehemu ya kukwamisha na kuleta urasimu kwa wafanyabiashara. Nipende kuhakikishia wafanyabiashara kwamba sisi kama serikali tumeridhika na miundombinu na vitendea kazi na watumishi ambao wameshaongezwa tayari kuhakikisha kwamba agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kuhakikisha kwamba bandari yetu inatumika kwa ajili ya kubebea korosho kwenda nje ya nchi linatekelezwa bila vikwazo wala sababu na visingizio vyovyote. Ni imani yangu bandari ya Mtwara imejipanga vilivyo katika kuhudumia shehena ya korosho katika msimu huu wa 2023/24, ambapo tunatarajia kutoka tani zilizokuwepo huko nyuma 90,000 inaweza kwenda zaidi mpaka tani 300,000. Tunaamini capacity iliyopo inajitosheleza. Capacity ya staff wetu, vifaa vilivyopo, pamoja na maboresho ambayo tunaendelea kuyafanya zaidi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na hivyo mazao haya katika eneo zetu mikoa yetu yote Lindi, Mtwara, Ruvuma na maeneo mengine haipati changamoto.
CMA CGM tokea mwezi April tarehe 20 wao wameanza kupitisha makasha ya transshipment kuelekea nchi ya Komoro na Msumbiji. Kwa kifupi, mpaka sasa hivi bandari ya Mtwara imeshahudumia zaidi ya makasha 7,000 kwa kipindi hiki cha miezi 5 au 6. Kwa hiyo lile swala ambalo tulikuwa tunaliongea kipindi kile kwamba makasha hakuna ambayo yanakuja bandari ya Mtwara na meli hakuna, lakini watu wetu hawa wa CMA CGM wametutoa kimasomaso, meli zipo, makasha yapo. Na pia Mheshimiwa Naibu Waziri na mkuu wa mkoa, ni wang'ate sikio tu, PIL nao wameomba tukae nao kikao. Nao wanasema kwa nini hawa CMA watushinde wakati na sisi makasha tunayo. Kwa hiyo nao wapo tayari.
Katika msimu wote wa korosho, bandari ina habari njema sana. Bandari itatoa free storage period msimu mzima kwa empty containers. Kwa hiyo hii ni habari njema ambayo nimekuja kuwatangazia wateja wetu ili muifahamu na mfahamu kwamba bandari katika msimu mzima wa korosho, kontena lako empty litahifadhiwa bure kipindi chote cha msimu. Bandari ya Mtwara iko tayari kuhudumia shehena ya korosho. Kama nilivyogusia awali, kwanza tumetoa hilo punguzo kwa kontena ambazo ni empty, lakini pia tumetoa grace period ya siku 15 kwa kontena ambazo zina mzigo ambazo zitakuwa ndani ya bandari. Lakini pia tuna ushirikiano mkubwa na wadau wote ambao wanafanya kazi ndani ya bandari.
ambapo TRA, TBS, WMA na government entities nyingine tunafanya nazo vizuri na wako pale masaa 24 siku 7. Bandari ya Mtwara ina manpower ya kutosha kuhudumia wateja wote. Tunahudumia kwa sasa, tunahudumia mizigo ya mbaazi ambazo kama ilivyogusiwa na mkurugenzi mkuu, tumeshahudumia takriban tani 1040 kwenye bandari yetu ya Mtwara. Lakini pia tuna uzoefu wa kuhudumia shehena kubwa ya korosho ambapo tumeshahudumia zaidi ya tani 230,000 kipindi cha mwaka 2017-18. Lakini pia katika vipindi vingine vyote tumekuwa tukihudumia mzigo wa korosho. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wadau, bandari ina ufanisi mkubwa ambao umechochewa zaidi na uwepo wa mtambo wetu mpya wa SSG, ambapo kwa sasa hivi tuna uwezo wa kushusha takribani kontena 339 ambazo ni nyingi kulinganisha na lengo la kontena 250 kwa siku ambalo tumejiwekea. Kwa hiyo ufanisi mkubwa upo, tunawahakikishia wateja wetu kwamba tunaweza tukahudumia mteja kontena lenu ndani ya muda mfupi tu.